Haifai kuswali nyuma ya imamu ambaye haisomi Suratul Fatiha sahiha vizuri, anaisoma Suratul Fatiha anaikosea. Haifai kusali nyuma ya imamu huyu, kwa sababu sala yake itaharibika na wewe swala yako itaharibika pia. Na ndiyo maana ikawa katika sharti la mtu kuwa imamu, kwanza awe mzuri katika Qur'an, asome Qur'ani vizuri, sawa, hata kama ni mtoto mdogo, lakini akiwa anaijua Qur'an vizuri, tajwidi vizuri, herufi anazitamka vizuri, sah. Lakini kama anakosea kosea, penye ra anaweka lam, kwenye dadi anaweka ba, yani herufi anazipishanisha, hapana, huyu haifai kusali nyuma yake, atakuharibia swala yako. Lakini pia kama yeye mwenyewe anakuwa anafahamu jambo hilo, ni vyema akaacha, kwa sababu swala ni dhima, kuwaongoza watu ni dhima. Ukikimbilia mbele mbele pale, halafu unaenda kuvuruga zile sala za watu, zinakuning'inia wewe, zinakuganda, sawa. Kwa hiyo kama haunajijua hauwezi, ni bora ukae pembeni, itakuwa ni salama kwako kuliko kukaa kwenda kusalisha watu hali ya kuwa una makosa katika usomaji wa Qur'an. Jifundishe vizuri, hapo itakuwa umefanya jambo la maana sana.